Tumeweza kuiangalia klabu ya Yanga tokea ikifanya usajili, na wenyewe wamekiri kwamba usajili safari hii kweli walisajili, kwa maana kwamba malengo walionayo yaliwafanya waweze kuvunja benki na kwenda kusajili.
Kabisa. Ndio. Yeah.
Wamesajili wachezaji wa kigeni watano sita kama sikosei, lakini kila ambaye amesajiliwa ana eneo ambalo anakwenda kutumikia, ila kuna wawili hawa wanasema hawa ni prominent figure ambao uwezo wao kidogo umeweza kushangaza kama sio kuweza kustua watu, na umeanza kuzua maswali kwa baadhi ya watu kutokana na kile ambacho walichonacho.
Yes.
Yaani kama ni mashine, maana yake ni mashine ambayo ina injini kubwa. Kuna magari yana cc mpaka 3000 na mengine mpaka cc buku.
Yes.
Sasa yale 3000 tunazungumzia V8 na magari mengine. Kwa hiyo usajili heavy ambao Yanga ameweza kuufanya kwa upande wangu mpaka sasa na ambao tayari umesha kliki bila doubt, wako wawili. Utazungumzia Celestine Ecua, lakini pia utamzungumzia Mohamed Doumbia.
Okay. Doumbia.
Hizi ni sajili ambazo ni za kuogopya, na unaweza ukasema kwamba sasa hizi ligi yetu inaanza kwenda katika kuwa miongoni mwa ligi bora kama sio kubwa barani Afrika.
Yeah. Okay. Ndio.
Ukiona ile quality ambayo anaionyesha mtu kama Mo Doumbia, unaweza ukajiuliza kwamba alikuwa anachezea nchi gani na kwa nini yuko Tanzania.
Yeah. Okay.
Tunazungumza kwamba kwa nini yuko Tanzania kwa sababu tukilinganisha na mataifa mengine ambayo yameweza kuendelea, mataifa ambayo yamekuwa yakituzidi kisoka, utazungumzia South Africa, utazungumzia Egypt, utazungumzia Morocco na Algeria kwa sehemu na Tunisia kidogo.
Yeah. Yes.
Hao ndio ambao wamekuwa wana maso za kuweza kusajili, lakini pia timu zao zinafanya vizuri na wana uchumi mkubwa ambao wanaweza wakamiliki mchezaji yoyote kutoka Afrika na wakaweza kumpa mahitaji yake.
Yes. Kabisa.
Lakini ukiona mali kama ile inakuja kutua Jangwani kwenye timu ambayo ndio inaanza kutafuta ukubwa katika Afrika na wameanza hizo juhudi, inakupa maswali mengi kuona kwamba kumbe wakati mwingine sio lazima uwe una pesa kubwa sana.
Yeah. Ndio.
Wakati mwingine ukiwa una proper network na ukawa na watu ambao wanajua vitu vizuri, unaweza kwenda kuvibua vitu.
Yeah.
Sasa tumwangalie kwanza Doumbia kwa kile ambacho anakifanya.
Okay.
Kama umeona anachokifanya Sure Boy kiwanjani, kama umeona anachokifanya Aucho kiwanjani, kama umeona kitu ambacho anachokifanya, nitoe mfano mtu mwingine nani, ili uweze kunielewa, yani
Yes. Ndio. Vipi kwa mwamba Stefan Kiaziz?
huyo mwache kidogo, mchukue Aucho, mchukue Sure Boy, wachanganye, alafu uje kuongezea visamsolti vya tabia za Faisal Salum Feitoto, na nitakuja kuelezea.
Shwaboy. Okay.
Huyu bwana ana akili kubwa sana Doumbia, ule uwezo wa kuweza kuiskani game nzima, yaani anakuwa anacheza kiwanjani akiwa anaangalia engo zote za kiwanja, lakini anakuwa anacheza mpira akiwa anaangalia timu yake mikimbio yao ikoje na kuweza kuona mashimo kwa wakati mmoja.
Yeah. Ndio. Okay.
Lakini amekuwa hiyo tabia anayo hali ya Aucho, hiyo tabia ya kuweza kuskani na kuweza kuangalia maeneo ambayo pengine yako vulnerable, maeneo ambayo yanaweza kaenda kuleta madhara.
Yeah.
Kwa hiyo hapa anakuwa amemgusa Aucho.
Yeah.
Lakini ukija ule uwezo wa kutawala kwenye eneo kubwa, kupiga kuachia, kupiga kuachia na kusapoti, hapa unamzungumzia Abubakar Salum Sure Boy akiwa katika ubora wake, ambaye amekuwa na uwezo wa kuweza kutoa mali na kupokea, na anaweza akapokea mpira hata akiwa katika eneo ambalo linahitaji zaidi ya watano, na ukapokea usiweze kusogea, ukaganda mguuni na akaweza kutani na kuweza kuondoka.
Shwaboy. Yeah.
Lakini kikubwa kingine, ana uwezo wa kupiga pasi za mbali, distance au long pass au long balls.
Okay.
Lakini pia sio kupiga tu pasi, na uwezo wa kuweza kufunga kwenye range. Hapa unakuja kumgusia Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ukiwachukua wote watatu kwenye vitabu vyao vya msingi, ndio unakuja kumpata huyu AI wanamuita mwenyewe kutokana na kile ambacho anakifanya.
Yes.
Na kingine amekuwa kama huwezi kumuona ni slow, lakini anapita katika maeneo ambayo wewe huwezi kufikiri, na pasi zake moja inaweza kwenda kuvunja mpaka mistari mitatu.
Okay.
Kwa hiyo huu ni usajili wa kushangaza, ni usajili ambao hata Yanga wenyewe wanajishangaa kwamba kwa nini, yani ilikuwaje mpaka kuweza kuinasa hii mali.
Ndio. Ilikuwaje hii mali tumeipata hii?
Kwa hiyo lazima kwanza uweze kuwasifia management ya Yanga.
Yes. Ndio.
Ni kweli wao ukifika wakati wa usajili hawakwendi kusajili, hawaendi kusajili, wanakwenda kumalizia sajili ambazo waliziona wakati ligi ikiwa inaendelea, kwa sababu ile mali huwezi ukaipata ligi zikiwa zimeisha.
Okay.
Hakuna timu ambayo inaweza kuruhusu kuweza kumwachia mchezaji kama Doumbia. Maana yake tayari walikuwa wameshaona muda mrefu Kwa ligi ilipokwisha tu wakaenda kuchukua maana kwa na leo hii wanakuja kuwaongezea burudani wa Tanzania kutokana na uwezo mkubwa alionao, na sipati picha akiwa kwenye mechi kubwa ambayo kila timu imeamua kuwa kucheza open play, kitu gani ambacho atakwenda kukifanya.
Kama Doumbia. Yes.
Lakini kwa upande mwingine tutamzungumzia Celestine Ekwaro.
Celestine, yes.
Huyu ni mchezaji, ni Mgana nafikiri. Hivi ni Mgana eh?
Celestine kuwa ni Mchadi amechanganya na Ivory Coast.
Mchadi ambaye na Ivory Coast kidogo hapo mweleka sawa.
Yeah.
Ukiangalia njaa alionayo,
Alionayo.
tunapozungumzia njaa, anatamani kwenye kila eneo aweze kuscore, lakini kasi alionayo huku akiwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya dribbling ambazo zinakwenda kuleta madhara.
Yes.
Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaweza kuwafuata walinzi. Unajua wachezaji wengi wanapenda kukimbia kwenye open space, ndio maana wings nyingi anakimbia kuelekea nje ili aende akapige cross.
Okay. Kabisa. Ndio.
Manake anakuwa anatoka nje ya mstari ili kuweza kukimbia walinzi, ukizingatia kwamba unapokuwa unaama kutoka kwenye goli kwenda pembeni mwa uwanja, maana yake unapunguza uhatari wa shambulizi lako.
Yeah.
Ndio maana timu nyingine unakuta wakati mwingine wanaacha free space pembeni, sababu naamini kule hamna goli, wanakuja kukaa wapi?
Ndio.
Katikati. Sasa yeye ana style tofauti.
Katikati.
Yeye akichukua mpira akimbilii kwenda pembeni, anakimbilia kuingia ndani ambako walinzi wa timu pinzani wapo, na sote wanakimbilia ndani.
Wapo.
Maarifa alionayo ya kuweza kupunguza inatakiwa uweze kuwa na utimamu wa hali ya juu ili kuweza kungamua mitego yake, lakini pia kuweza kumzuia asikudhalika kupiga pasi, kupiga chenga.
Okay.
Na kubwa zaidi, maarifa alionayo ya kuweza kufunga na kuweza kuassist. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati wote wa mchezo anaweza akafanya kitu chochote kile ambacho kitatoka na madhara kwenye upande wa timu pinzani.
Okay.
Na nafikiri kwamba ni miongoni mwa sajili ambazo Yanga pia watakwenda kujisifia na watakuwa na kunywa kahawa kujipongeza, kwa maana kwamba sidhani kama kwa hiki kinachokionyesha sijui timu kubwa kama Ahly zilikuwa ziko wapi na hawa wawili, ila kwa sababu Yanga wameanza uchoyo, basi tuseme kwamba tuwaache waje. Lakini kama ingekuwa ndio Yanga ile ya nyuma, maana mimi nilikuwa nawapatia nusu msimu tu au kuweza kuondoka.
Yeah. Yanga hii ambayo imekuwa wachoyo kweli kweli akina Mzize
Sasa Yanga wachoyo kwamba na wenyewe wanataka na wenyewe wanataka kutumia.
bwana. Na hii tabia inaashiria nini kwenye mpira miguu?
Ni jeuri, majivuno na ukubwa, kwa sababu hata ukiwa una nyumba sehemu, labda una nyumba zako hapa Kigamboni au kwa Gongo la Mboto, imekaa eneo ambalo liko very potential.
Okay. Yeah.
Kama una akiba benki, hata mtu akija kusema bwana sisi kwa kupata milioni 600, unaambia siuzi.
Yeah. Yes.
Si unajua hela ya kula ipo, sina shida yoyote, maisha yanaendelea, ina ambacho unakipata pale cha ziada.
Ni kweli. Yes.
Lakini ikiwa nyumba ya ulisi hata 100 hamna, anakuja mtu anasema 200, na unaambia kwanza nipe kwanza 50 nikaongea na wajomba kwa hiyo tunaiuza hii.
Yaani changamoto.
So unaelewa sio?
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa una kitu, unapokuwa una kitu ndio inakuja confidence ya kuweza kufanya negotiation, confidence ya kuweza kuwa na maamuzi, sababu tayari una kitu.
Yeah. Yes. Okay.
Lakini ukiwa una kitu huwezi kuwa na hizo guts.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona Yanga anarudisha ofa ya dola milioni 2, dola milioni 1, maana yake yeye malengo yake saizi ni zaidi ya hizo pesa, na mwenyewe anaweza kumanage akatafuta na akazipata.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumetazama nyota wawili hatari kwelikweli na wakuchungwa kuelekea dabi ya Kariakoo. Ikumbukwe tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Patashika nguo kuchanika Benjamin Mkapa, hayawi hayawi itakwenda kuwa sina mwana eleke jiwe mtoto atumi dukani. Nani kuonyesha ubabe Yanga Afrika ama wekundu Msimbazi Simba kwenda kupindua meza? Simba sidhani kama anaweza kukubali unyonge mara ya tano mtawalia aendelee kupigwa na mtani wake. Hii itakuwa ni mama mkanye mwanao, mazoea si mazuri, na hii itapoteza kabisa testi na ule ubora wa watani wa jadi. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naona. SALAMBA, tumezungumza uhatari wa wachezaji hao wawili kwa maana ya Celestine Ecua pamoja naye Mohamed Doumbia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Lakini kwa dakika chache mno nataka tumalize, lakini tumalize na hili. Unafikiri ni kwa namna gani labda Simba baada ya kukisoma na kukistadi vizuri kikosi chao wanaweza kwenda kuzuia hatari hii ya Young Africans ambayo huenda ikatokea kwenye maeneo mengi sana, lakini hapa tumetazama japo therusi tu kwa sababu kuna watu hatujawazungumza na wanafahamika kina Pacome Peodoh Zouzoua. Hii hatari klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mafalao katikati ya jiji la Dar es Salaam pale Kariakoo wanakwenda kukabiliana nayo vipi na nini wafanye ili kudhibiti mafuriko haya?
Nafikiri kama kuna kipindi ambacho Mwalimu Fadlu atakuwa anafanya, tukiwa tu kwa advanced level, kuna topic moja inaitwa complex number.
Yes.
Complex number.
Namba.
Yaani complex number Ni hesabu ambayo inakuwa ina ugumu wa kipekee na inatakiwa utumie zaidi ya njia moja ili kwenda kupata jibu la swali moja.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hiki ndio kipindi ambacho Mwalimu Fadlu yupo kwenye complex number, yupo kwenye wakati ambao inatakiwa atumie akili zake zote amalize, atumie akili za ziada amalize, na akaazime akili zingine amalize, ndiyo aanze kupata njia ya kwenda kwenye jawabu.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Unaelewa? Yaani ndio aanze kupata njia ya kwenda kwenye yaani unaenda unashuka mathematics, unashuka inafika sehemu unakuta sasa hapa naanza kwenda kwenye uelekeo.
Jawabu. Okay.
Manangu ni kwamba ukiangalia Yanga jinsi ilivyosheheni nyota ambao wana zaidi ya nyota wanne ambao sio rahisi kukabwa na mchezaji mmoja.
Yes.
Yaani inatakiwa upange mpango mkakati.
Kabisa.
Yaani either waende wachezaji wawili na mwingine watatu asubiri kuweza kuokota. Mmoja aende kumpiga pressure mchezaji, mwingine aende kupokea, sawa? Inakuwa ni action ya pili, tendo la pili. Yaani huyu akimtikisa, wakati anamtikisa huyu, sawa, anaporudi na mpira wewe unatokea. Ikishindikana kuna mwingine watatu anakwenda kumaliza hiyo situation. Kwa hiyo mnakuwa kama mmekaa zigzag kwenye kumzuia.
Okay.
Hasa unazungumzia Pacome, unataka kumzungumza hapa. Ni mtu ambaye huwezi ukampa tu mdogo wangu Mligo kanaye huyu, maana yake utamlaumu, au Shomari Kapombe kamata huyu.
Huyu tembea naye. Tembea naye huyu.
Maana yake Kapombe akienda, maana yake whether Yusuf Kagoma au Kante yule awe nyuma anasubiri, na beki namba 4 kama ni Hamza au ni Rushaina awe anasubiri.
Au Rushaina.
Hapo umeongea Pacome ambaye imeshindikanika, ndio icon sio ya Yanga. Pacome ndio thamani ya ligi ya Tanzania kwa sasa hivi.
Okay.
Ndio thamani. Yaani when you talk about NBC Premier League, thamani yake value unamzungumzia Pacome. Ndio ameishika, na nafikiri ingekuwa vizuri kama angeongezewa bonus kutoka na bodi ya ligi ya TFF ya kuweza kumpatia, kwa sababu anachagiza na kunawirisha ligi yetu kutokana na ubora alionao.
Pacome Peodoh Zouzoua.
Kuna watu wengi watakuwa wanaangalia ligi kwenda kumwangalia Pacome.
Ndio. Okay.
Kwa kufanya vile wameiangalia NBC, wameangalia ligi, wameiangalia Yanga na timu nyingine kwa ujumla.
Ndio.
Yuko pale. Lakini unakwenda kuzungumza uwepo wa mtu kama Mzize ambaye kwa siku za karibuni amekuwa ni hatari, hatari, hatari.
Ndio. Yes.
Buffalo striker ambaye anapochukua mpira basi safu yote ya ulinzi lazima, kama ilikuwa ina vikao kwa muda, lazima uweze kuahirisha na kuweza kudili na ajenda yake yeye.
Kabisa. Wasitishe. Very sure.
Unaona, yuko pale ambaye anaweza akatokea kulia akatokea kushoto, nguvu, kasi yake, dribbling zake, anatumia mguu wa kulia lakini anafanya dribbling na mguu wa kushoto, turning zake, mashuti yake anayopiga, kiasi kwamba amebarikiwa kuwa na uwezo mkubwa ambao ni ngumu kuweza kumdhibiti na mchezaji mmoja.
Yes. Kushoto, yeah. Yeah. Very sure.
Hujakaa sawa unakuja kukutana na mtu kama Celestine Ecua. Hujakaa sawa una Mo Doumbia.
Haujatumia vizuri.
Hujakaa sawa kuna Max pia ambaye na yeye amekuja kwa kasi na mapafu ya alikuwa anamuona juzi, ana hao uwanja mzima. Hujakaa sawa una Duke Abuya. Itosha kusema kwamba hili ni balaa ambalo linahitaji kama sio maombi na mfungo wa siku 7 pengine kuweza kupata majibu.
Yeah.